Mchungaji, siku ya Jumanne ni mchezo wa ngao ya jamii, mechi ya Simba dhidi ya Yanga, mechi ya kufungua ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu ujao. Mchungaji wa Simba, kwa vikosi ambavyo vimetambulishwa kwa upande wa Simba na upande wa Yanga, timu gani hapo unaipatia nafasi ya kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa ngao ya jamii?
Mechi ya Jumanne atakayechanga karata zake vizuri ndio atakayeshinda. Umeelewa? Mechi za dabi hazina mwenyewe. Atakayechanga, atakayemwahi mwenzake au siku hiyo mtu timu itakayoamka vizuri ndio itakayopata ushindi siku hiyo.
Atakayeamka vizuri ndiye atakayepata ushindi.
So, unajua Simba na Yanga au mechi zozote zile ni jinsi utakavyoamka. Kuna siku unaamka unakuwa huna hata muda wa kuzungumza, unajua? Kuna siku unaamka mpira unakukubali. Ndio hivyo. Kwa hiyo siku ya Jumanne atakayechanga karata zake vizuri ndiye atakayeshinda.
Mnakwenda kucheza ngao ya jamii, mchungaji wa Simba. Tayari kuna uongozi mpya ambao Mohamed Dewji ameweza kuwateua wajumbe pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo ambayo itashirikiana na kamati nyingine ambayo itateuliwa upande wa wanachama kwa ajili ya kuendesha klabu ya Simba. Kuna Magori, kuna Swedi Nkwabi, kuna Babla Gonzalez, kuna akina Azim Dewji. Simba hii mchungaji inaenda kukubali tena kupigwa mara sita mfululizo kwa uongozi huo ambao umepewa mamlaka na madaraka mapya kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba.
Ndio maana nakwambia hivi, atakayeamka vizuri ndio anashinda. Uongozi hata kama ni mpya, uongozi wa zamani, inatokana na jinsi timu itakavyo. Sema tu sisi tuko Simba tukiwafunga Yanga ingekuwa ni habari ya mjini. Ila Yanga ukitufunga sisi itakuwa si habari tena, maana wametufunga mfululizo karibu mara tano. Kwa hiyo sisi hapa ni kujikamua kwamba hiyo Jumatatu, Jumanne tuweze kupata nini? Tuweze kupata matokeo.
Matokeo.
Na matokeo haya ndio yatasababisha tuanze ligi kwa ubora. Umeelewa? Matokeo haya ndio yatasababisha sisi ionekane mwaka huu tumesajili vizuri. Kwa sababu ili usajili vizuri lazima uifunge Yanga. Au wengine utawafunga, usipomfunga Yanga ubingwa utachukuaje? Umeelewa? Kwa hiyo kwa picha hii inaonyesha siku ya Jumanne kwa vyovyote vile inabidi tuhakikishe tunapata ushindi. Na tukipata ushindi siku ya Jumanne ndio itatupa uelekeo ya timu yetu tunakoelekea. Yeah.
Mchungaji wa Simba, wachezaji ambao wametambulishwa upande wa Young Africans, mchezaji gani ambaye unamuona hapa Yanga kweli wamelamba kwa namna ambavyo umetazama mchezo ambao ulifanyika siku ya Ijumaa?
Wachezaji wote ambao wamesajiliwa, shida bana inakuja kumsajili mchezaji ni jambo lingine na mchezaji kuja kukupa kitu ni jambo lingine.
Jambo jingine.
Unaweza kuwa mchezaji ukamwona ni mzuri kwenye timu alikotokea, lakini ukamleta hapa akashindwa kuperform. Umeona? Kwa sasa hivi tukijaji sasa hivi tunaonekana bado mpaka tuwaone kwenye mechi za ushindani. Ndio tutakuja kugundua kama mchezaji una aina gani.
Kwa hiyo
Sasa mechi za ushindani zinakuwa na majukumu makubwa.
mchungaji, Young Africans hujamuona mchezaji ambaye ni tishio.
Bado hujanielewa. Mechi za ushindani ndio utampata mchezaji, sio Simba Day au Yanga Day. Kuna kipindi hapa siku ya Mwananchi Yanga alikuwepo Mayele hapa. Mayele alionekana sio mchezaji, Makambo akaonekana mchezaji. Mwisho wa siku Mayele si kwa star. Umeona bana? Ndio nakwambia kwa sasa hivi tuache. Hata mwaka jana Mavambo alionekana bonge la mchezaji. Mwisho wa siku akaja hakusajiliwa tena msimu huu. Kwa hiyo matamasha haya tusichuje kwa kusema mchezaji huyu ni mzuri au ni mbaya. Kwenye ushindani pale kutakuwa na majukumu, ndio mchezaji tutaona uwezo wake. Timu sasa inatafuta point. Timu inatakiwa ishinde, ivuke. Pale ndo mchezaji unaweza ukampata pale, ukajua kwamba mchezaji ni mzuri au huyu ni hivi au tumempata darasa, ndio kipindi cha kupima hicho. Kwa sasa hivi bado tukisifia kishabiki sawa, naweza kuambia wachezaji hao ni wazuri, lakini kipimo bado. Kipimo ni ligi ikishaanza na mechi ya kimataifa, ndio watu pale wanapewa majukumu. Ukishaona mtu atimize majukumu yake mara ya kwanza, mara ya pili, tayari utagundua kwamba huyu hakuwa sahihi kusajiliwa.
Mchungaji wa Simba, kuna kelele au vuta ni kuvute, kila mtu anavutia upande wake. Upande wa Simba wanamtambua Jean Charles Ahoua kama MVP wa msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa upande wa Young Africans wanamtambua Pacome Zouzoua kama MVP wa 2024 2025. Mchungaji wa Simba, kwa upande wako nani hapa anastahili kuwa MVP wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa 2024 2025 kwa data na kwa vigezo ambavyo wewe mchungaji unaona huyu amekidhi, anastahili kupewa hiyo tuzo ya mchezaji bora?
Kwani MVP anapimwa na vigezo gani?
Vigezo vingi mchungaji.
Kigezo namba moja ni huyu mtu aisaidie timu.
Si ndio hivyo? Au akaisaidia timu, ndio mfungaji mmoja wa ligi kuu. Yaani hicho kigezo kimoja kinatosha. Basi. Haya mengine ni maelezo tu. Ndio mfungaji wa ligi kuu ya Tanzania. Inatosha kuwa MVP. Sijui MVP labda anachaguliwa kwa njia nyingine. Mimi najua ni mtu ambaye alisaidia timu yake akafanya vizuri, ndio MVP. Umeelewa? Huyo Pacome anayesema hivyo hata magoli 7 hajafika. Umeona? Wewe utasemaje awe MVP? Kwa kigezo kipi? Hicho kigezo namba 1 tu ndio kinamtoa nje ya mstari. Ingekuwa huwa naye na magoli sawa na yeye tungeweza kusema labda Pacome, lakini sasa huyu kamwacha mbali goli zaidi ya 13. Kwa hiyo lazima MVP ni Ahoua. Jean Charles Ahoua.
MVP Jean Charles Ahoua kwa mujibu wa mchungaji wa Simba.
Ya, na kwa mujibu ya takwimu na kwa mujibu ya kanuni, kwa mujibu ya data. Sababu data namba 1 ambayo inaonyesha huyu MVP, huyu imesaidia timu, yeye kaisaidia timu. Kwa hiyo lazima umpe MVP. Sijajua labda kuna kigezo kingine zaidi ya hicho. Kama kuna vingine zaidi ya hivyo, sawa. Lakini kama ni mtu ambaye amesaidia timu, au ndo kaisaidia timu sana. Sababu ndo magoli mengi kafunga kwenye ligi kuu, ndio mfungaji bora wa ligi. Kwa nini usimpe MVP? Unaona?
Kocha wa Simba amesema msimu huu ni msimu wa makombe. Msimu huu anahakikisha kwamba Simba inatoa makombe. Unadhani kauli yake inaenda kutimia kwa vitendo, mchungaji wa Simba?
Mpaka tuone. Hizo ni ndoto mtu anaota ili aweze kutimiza. Umeelewa? Na kila mtu anaota atimize. Asipotimiza basi, kwa sababu kwanza ana mtihani mkubwa siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne Simba inatakiwa ipate ushindi, iwe na kombe la kwanza. Umeelewa mpaka hapo? Ukishaanza kuwa na kombe la kwanza sasa ndio and then unaweza kuzungumzia yanayofuata. Lakini kama kombe la kwanza tu ili hapo unaweza kulishindwa. Huko mbele ni patazidi kuwa pagumu zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani na nilikuwa najaribu kuna nini? Viongozi wa Simba, sisi wanachama, mashabiki tufanye juu chini sana tuweze kupata ushindi siku ya Jumanne. Zaidi hapo itakuwa ni fedheha.
Kufungwa mara 6 na Young Africans
Itakuwa ni fedheha kubwa sana. Na tutaanza ligi kinyonge. Na mechi ya kimataifa tutaonea kinyonge. Lakini mechi hii ya kesho kutwa tunastahili tushinde kwa gharama yoyote ile.
kwa gharama yoyote.
Na tusiposhinda hiyo mechi tutakuwa tumejimaliza. Hata watu wa Yanga wataongea nao nini tena? Hata wanachama wenyewe wa Simba na Yanga watazungumza nini tena? Sababu wamefikia tu wanatudharau. Kwa sababu kila kiingia wanatufunga. Kama wanatufunga na sisi tupindue meza Jumanne. Hata ukishindwa kuifunga Yanga Jumanne utaifunga lini? Au Yanga hii ukishindwa kuifunga utaifunga Yanga ipi sasa? Kwa hiyo sisi bwana, kwa ujumla tunahitaji ushindi siku ya Jumanne kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote, siku ya Jumanne lazima Simba iweze kupata ushindi mbele ya Young Africans.
Ya.
Mchungaji, utakuwa uwanjani?
Hilo sasa la kuuliza hilo tena hilo. Sasa mimi mwenye timu nisiwepo tena. Lazima niwepo.
Tumalize na hili mchungaji. Faisal ameamua kubaki ndani ya Azam FC. Mchungaji, hili unalisemeaje?
Kwanza ile biashara ya yule tuachane nayo kwa sababu wala haina tija tena. Haina tija na
Au mchungaji umepata hasira baada ya Faisal kubaki Azam?
kwani nani anataka tunamtaka Faisal? Simba hajawahi kusema anataka Faisal. Ni sisi washabiki. Simba hajawahi kusema anataka Faisal. Sasa unamchukua Faisal ambaye hata magoli yake hajafika hata 10 na unamwacha, yani naona yeye na Jean Charles au Jean Charles ni bora zaidi kuliko yeye. Maana kacheza finali, kafunga magoli mengi kwenye ligi, kaongoza kwa magoli. Hiyo tuache story hiyo. Tuende kwenye siku ya Jumanne.
Utaki kabisa mchungaji.
Siku ya Jumanne kitu cha kwanza kabisa ukifanya sisi Simba ni kuhakikisha ushindi wa Jumanne utarudisha morali. Itarudisha morali kwa washabiki wa Simba. Simba itarudi, ule umoja ndio utakuwa mkubwa zaidi endapo tutashinda siku ya Jumanne. Wewe unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana mchungaji.
Narudia tena. Siku ya Jumanne haihitaji excuse. Fikiria sisi tumecheza finali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tumefungwa na Yanga. Unaona misukosuko yake ilivyotokea.
Ni kweli kabisa.
Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kesho kutwa sisi tufanye juu chini tushinde kwa njia yoyote ile. Na kazi mimi naianza leo. Akaanza kuomba.
Unaanza kuomba leo mchungaji.
Kwa hiyo kwa ujumla ni hivyo, siku ya Jumanne tunaanza kupata ushindi.
Jumanne ni ushindi tu mchungaji.
Simba anaibuka mshindi.
Mchungaji, neno lako la mwisho kwa mashabiki, kwa wachezaji wa Simba kuelekea mchezo wa ngao ya jamii siku ya Jumanne.
Tuendelee kuiombea timu. Tuiombee timu yetu, mwanachama, shabiki anayependa Simba, ni kipindi ambacho kwenda kuiombea Simba mwanzo mwisho. Ndio kipindi cha kwenda kuiombea Simba mwanzo mwisho ili tuweze kupata ushindi siku ya Jumanne. Zaidi hapo hatuna excuse tena. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru sana na kutakia kila la heri.
Mungu akubariki sana.